Hii movie yetu leo inaitwa The Good Man. Mimi ni Solusi hapa ni Star 360. Kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu dada hapa tunamuona alarm inamwamsha. Sasa ameamka hapo, amezima hiyo alarm na alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Sasa huyu mwanamke ana familia na ana familia ya watoto wawili pamoja na mume wake. Ameamka hapa anasema, "Hey, wanawake vipi? Mmeshajiandaa kwenda shule?" Basi moja kwa moja namuona jamaa hapa anaitwa Mike, ndo mume wa huyu mwanamke, alikuwa anawapikia watoto. Sasa kwa nini mwanamke apiki? Akawa amemkisi hapo, vipi umemkaje? Salama. Lakini mwanamke akamwangalia jicho fulani ni kama vile hawako sawa. Basi hawa watoto hapa walikuwa wanaendelea kula. Mmoja ambaye anaitwa Linda akasema kwamba mimi naondoka. Mama akasema wewe mrudi hapa. Shika sahani lako nenda kaoshe kule. Unataka nani akuoshee? Umemwajiri mtu kukuoshea hapa? Basi kaka anaenda kuosha. Sasa wakati mwenzie naye amemaliza kula akawa amepeleka ile sahani ili dada yake aoshe. Basi huyu Linda akasema, mama, umeona mtoto wako mjinga huyu? Anataka nimwoshee mimi chombo. Na mimi mwenyewe sioshi, naondoka. Basi akawa ameondoka. Mama anasema rudi uoshe vyombo vyenu pale. Nani aoshe sasa? Wakasema tutaosha baadaye, wakawa wameondoka. Basi moja kwa moja akamwambia mume wake kwamba unaona watoto walivyo? Hawa watoto wanisikilizi sasa hivi, wananidharau. Unaona walivyo? Basi jamaa akasema kwamba nitakaa nao, nitaongea nao. Usijali, hamna chochote ambacho kitaendelea kuendelea kama hivi. Akasema sawa, muone. Sasa huyu mwanamke anaitwa Elsa na akamwambia kwamba unakumbuka tarehe 26 unaweza ukanisaidia kitu? Akasema kwamba kitu gani? Akasema tarehe 26 ni siku ambayo Linda ana maigizo shuleni kwao na inahitajika mzazi awepo. So nitakiwa niende, nilimpromise nitaenda lakini nitakuwa busy. Jamaa akasema kwa nini? Akasema kwa sababu hiyo tarehe imeingiliana na vitu vingine vya kazini. Akasema kwa hiyo unaweka kazi yako mbele kuliko siku muhimu kwa ajili ya mtoto wako. Unashindwa kubalance hapo? Akasema kwamba hiyo kitu ni muhimu sana. Akasema okay, nahisi ni muhimu kuliko sana kuliko mtoto wako. Sawa. Akawa ameondoka zake. Sasa kitu kingine ambacho kinaendelea kwenye hii familia ni kama vile hawa watu wawili kama hawako sawa hivi. Tutajua mbele ni nini kinaendelea. Basi moja kwa moja jamaa yetu akawa ameenda kuwapeleka watoto shuleni. Umeona? Jioni imefika, jamaa amewachukua watoto shuleni. Ikabidi sasa Elsa kaulize, I mean Kalidi kaulize kwamba mbona mama hajatufuata shuleni na yeye ndo anatufuataga. Jamaa akasema kwamba mama yenu alikuwa yuko busy kidogo, kwa hiyo nimeamua kuja kuwafuata mwenyewe. Akasema okay sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mama atakuwa busy hata tarehe 26 siku ya maigizo yangu? Kweli? Mbona mnanichanganya? Baba akasema kwamba usijali, nitaongea naye, nitahakikisha kwamba atakuja. Basi kabidi Linda ambaye ni mkubwa aulize kwamba kwani mnaenda kuachana? Umeona? Basi baba mwenyewe akapiga breki kwanza kwenye gari. Hili ni swali zito sana kwa mtoto kuuliza. Ikabidi apaki kwanza gari pembeni na akamwambia kwamba sikilizeni wanangu, hilo swala ambalo mnaliuliza hapa ni tofauti na mnavyofikiria. Akasema tuambie kwa sababu wewe mwenyewe sasa hivi hulali nyumbani. Baba akasema kwamba kuna mambo tu hayako sawa mimi na mama yenu, lakini tutaweka mambo sawa na kila kitu kitarejea kama mwanzo. Hawa watoto ni mapacha. Sasa anawaambia kwamba anaweka tu mambo sawa na mama yake afu watarejea nyumbani. Umeona? Kwa sababu jamaa alikuwa halali nyumbani kwake. Basi Kalinda akasema kaise, kama ndoa ndo hivi, hey, mimi nikikuwa mkubwa sitaki kuolewa. Naona nyie ndoa yenu haina furaha. Akasema kwamba usiseme hivyo. Akasema ndio, kwa sababu sioni mkiwa mna furaha siku zote. Nyinyi mkikutana mbishana tu. Mimi sitaki ndoa bwana. Baba akaona du, mbona anakuwa sio mfano wa kuigwa kwa watoto wake. Akasema kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Sasa hii ikamuumiza sana na usiku wa leo ikabidi amwambie Elsa kwamba inabidi waende kwa therapist. Elsa akasema wewe ulisemaga hutaki mambo yako ya ndani yaende kwa watu wa nje. Sasa therapist wa nini? Jamaa akasema kwamba kwa sababu watoto leo wameniuliza kwamba tunataka kuachana. He? Elsa mwenyewe akashangaa, umewajibu nini? Akasema kwamba niwajibu nini? Nimewaambia tunaweka mambo sawa na wanajua kabisa kwamba hatuko sawa. Basi hii kitu pia ikamuumiza Elsa kwamba watoto wake wanaanza kujua kwamba hawa watu hawapo sawa. Akasema inabidi twende tu kwa therapist kwa sababu sisi wenyewe tumeshindwa kujirekebisha. Basi akasema okay, haina shida. Kama ndo hivyo, unapanga lini? Jamaa akasema kwamba wewe mwenyewe angalia timetable zako, zikikaa sawa tutaenda. Akamuuliza leo nalala hapa ndani? Kwa sababu umekuwa sasa unani avoid, hutaki hata kulala hapa ndani. Jamaa akasema kwamba anaondoka kwa sababu ana kitu muhimu sana anaenda kufanya. Elsa akanuna akaondoka. Basi mshikaji alikuwa hataki kulala hapa kwa sababu alikuwa hataki kabisa ugomvi, umeona? Sasa leo huku tunamuona Elsa yupo na marafiki zake hapo wanapiga story kwamba ehe, tulisema usipomaliza hiyo glass yote unatupa 10K kila mmoja. Akasema we, I say siwezi kufanya hicho kitu kabisa. Akasema okay sawa, haina shida. Huyu rafiki yake ambaye anaitwa Tesi akamuuliza vipi watoto wako wako wapi leo? Akasema wametoka na baba yao. Akasema wameshakuwa wakubwa kwanza sasa hivi. Akasema sasa hapo hapo ngoja niwaambie hivi, mnajua watoto sasa hivi wananiongelesha maneno makali kama vile watu wazima. Akasema wameshakuwa miaka 14, so poa eh. Akasema lakini kuna kitu ambacho hamkijui. Kitu gani? Baba yao Mike anataka tukamuone therapist tuweke sawa ndoa yetu. Huyu rafiki yake mwingine akaguna. Tesi akamgeukia akasema na wewe unataka kusema kitu gani?
Wewe ndoa yako na Dennis imeshakushinda. Akasema imenishinda au Dennis ndo ameishindwa ndoa? Basi wakawa wanajikuta wanacheka hapo. Akasema kwamba ya ndio hivyo, Mike anasema tukamuone therapist na naona ni kitu kizuri kwa sababu nisipofanya hivyo watoto wamesema wanaenda kukaa na baba yao. Yaani wameshachagua, mimi hawanitaki. Sasa mimi sitaki hicho kitu kitokee kabisa. Inabidi tu nifanye hichi kitu tuweze kuelewana, turejeane tena. Basi kila mmoja akamshauri kwamba inabidi tu aende kukutana na therapist na waweke mambo sawa. Umeona? Basi wakawa wamemaliza kama hivyo. Sasa leo huku wamekuja kwa therapist. Huyu therapist hapa anawaambia kwamba vipi, kwani mna shida gani haswa? Huyu therapist anaitwa Chioma. Basi wakasema kwamba kuna shida tu kwenye ndoa yetu. Shida inaanzia wapi? Mshikaji akasema kwamba shida inaanzia kwenye kazi. Yaani mimi na mke wangu muda wote tuko busy na kazi, especially mke wangu. Tunakosa kazi ama tunakosa muda wa kuweza kukaa pamoja kama familia. Hicho ndio kitu ambacho kinafanya hii ndoa iwe ngumu kabisa kweli kufika mbali ama kuendelea. Basi huyu Elsa akadakia akasema kwamba sio tu kazi. Yaani ni kwamba mimi na mume wangu hatuna muda sahihi wa kuweza kuwa nyumbani kwa pamoja. Sasa sijajua tunafanya kitu gani hapo. Basi jamaa akadakia akasema kwamba si wewe ndo tatizo. Mwanamke gani ambaye unafanya kazi masaa 24? Kazi ya mwanamke ni kukaa hafu nyumbani hafu kazini. Akasema kwamba lakini mpaka Chioma mwenyewe akasema subirini kwanza. Mbona mnaanza kubishana mpaka sielewi? Kwani nyie ni kitu gani ambacho mnashindwa kukitenganisha hapo? Mnajua kila kitu kina muda wake. Kwani hamwezi kutenganisha kati ya kazi na mahusiano yenu ama ndoa yenu? Elsa akasema kwamba hapana, kwa sababu mimi kazi yangu bwana ni ngumu sana. Mimi ni mtu ninayehusika na real estate. Kwa hiyo muda mwingi sana kuwa niko busy na wateja kuliko mume wangu anavyofikiria. Umeona? Jamaa yetu yeye ni mwigizaji. Yeye ni film director, anaandaa movie na vitu kama hivyo. So muda anaweza akawa nao kidogo. Basi huyu therapist akasema kwamba inabidi muweze kuweka timetable yenu iwe sawa. Niwaulize, mara ya mwisho kutoka out pamoja ilikuwa ni lini? Wakaangaliana, ni muda mrefu sana. Jamaa akasema kwamba ni kama miezi 8 ama ni kama miezi 8 hivi. Umeona? So hichi ni kitu ambacho kikamshangaza Chioma na akasema kwamba inabidi tuanzie hapo kwanza. Inabidi mpeane muda nyie muanze kutoka out pamoja, mrejeshe yale mapenzi ambayo mlikuwa nayo zamani. Umeona? Basi hichi ni kitu ambacho walishauriwa siku ya leo na wakasema kwamba watakifanyia kazi, japokuwa mabishano yalikuwa ni mengi sana hapo. Sasa mengine sitoyaongea. Basi moja kwa moja leo narejea hapa kwenye ushauri wa kwamba watoke out. Wametoka leo out hapa, ilikuwa ni lunch. Umeona? Jamaa yetu anasema kwamba nimetoka chooni huko. Sasa hata ingia huko chooni anaenda kufa kabisa. Anajaribu kutengeneza utani kidogo kwa mke wake. Basi wakawa wanajikuta wanacheka pamoja. Waitress akaja, niwaandalie chakula. Akasema ya, tuletee chakula ambacho tumeagiza. Basi akawa anasubiri chakula. Ghafla simu ya mwanamke inaita. Imeandikwa PA, yani ni simu ya kazini hii hapa. Basi akataka kuipokea akasita. Nisije nikamkera jamaa. Jamaa akasema kwamba pokea simu. Unajua huyu jamaa hatoacha kupiga simu hapa. Itatuboa, ni bora upokee tu ujue nini kinaendelea. Basi kwa sababu alilazimishwa akapokea, na ilikuwa ni simu muhimu sana. Kwa hiyo ikabidi haya mambo yaishie hapa. Huyu mwanamke akaenda kazini. Sasa leo anarejea nyumbani anamkuta mtoto wake ambaye ni Lydia alikuwa na mwanaume hapa wanafanya homework. Akaja, mpaka muda huu hapo mwanaume unafanya nini kwenye nyumba yangu? Wewe ni nani kwanza? Lydia akasema mama, usiniaibishe. Akasema huyu ni mwanaume anafanya nini hapa? Unajua ni nyumba ya wanawake eh? Akasema mama, huyu ni jirani yetu amekuja kunisaidia homework tu. Unaniaibisha mbona? Akasema nakuaibisha? Hebu kijana ondoka sasa hivi. Jamaa akawa ameondoka. Akasema mama, mbona unaniaibisha kiasi hiki hapa? Huyu si mtoto wa jirani hapa, ushindi nyumbani ndio maana hujui chochote. Amekuja hapa kunisaidia homework, nilikuwa sina mtu wa kunisaidia homework. Akasema kwamba wewe hivi unataka ufanye makosa kama niliyofanya mimi? Sasa makosa gani mama anayoongelea? Ni kuweza kuzaa mapema. Akasema kwa unataka kusema kwamba sisi ni makosa ama mimi ni makosa? Akamemchukia mama yake hapa kaondoka. Akasema simaanishi hivyo, wewe njoo hapa kwanza. Basi mama akawa ameboronga hapo kusema kwamba alivyobeba mimba mapema ni makosa. Kwa hiyo hawa watoto ni makosa kwake. Basi hapo hapa kona, oho, nimebugi. Ikabidi ampigie hapa Mike na akasema kwamba hemu waambie watoto wako. Watoto wako wanaanza kuvuka mipaka. Hivi Lydia ananiambia mimi eti nimefanya makosa kuwazaa mapema, si ndio? Ndio anachotaka kumaanisha, wakati mama mwenyewe ndo alizingua unajua. Basi akawa amegeuza kibao ili asionekane mbaya. Umeona? Babake akasema kwamba mimi ndaongea na wanangu, sijali, kila kitu kitakuwa sawa. Basi leo huku tena umerejea kwa therapist na alikuwa amechelea kidogo Elsa. Amefika hapa late. Therapist akasema mbona umechelewa? Akasema ni mambo ya kazi. Jamaa akasema kama ninavyojua siku zote. Yaani kama hapa tu amechelewa niambie nyumbani anawahi, hawezi kuwahi kabisa. Akasema okay sawa. Nataka niwaulize last time mmetoka out, mambo yalikuwaje? Sema kweli mambo yalichanganya kidogo. Nilipata simu ya kazi, nikaondoka.
Chioma mwenyewe akashangaa. Kwa hiyo ina maana hamkuweza kuongea yale ambayo mlipanga kuyaongea? Akasema ya, kama nilivyokuambia, huyu ni mtu ambaye anajali sana kazi yake kuliko chochote kile. Akasema bwana, usiniambie kwamba mimi najali kuhusiana na kazi yangu kuliko chochote. Wewe kunipa kwanza option, eh? Tulivyokuwa tumeingia kwenye ndoa, hatukuambiana nani ataenda kufanya kazi, nani atakaa nyumbani. Basi wakajikuta wanashindwa kuelewana hapa tena. Basi jamaa wetu akasema kwamba unajua nini therapist? Mimi nadhani sidhani kama tunaweza kufikia lengo ambalo tunataka tufikie sisi, kwa sababu mambo yanakuwa ni mazito kila siku. Therapist akauliza, hivi nikuulize kitu kimoja, Elsa, unampenda mume wako na unatamani uendelee kuwa kwenye haya mahusiano? Elsa akasema ndio, napenda kazi yangu ndio, lakini nampenda mwanaume wangu. Kama unavyomwona ni kijana mdogo handsome na mafanikio, nampenda. Jamaa akaulizwa pia swali hilo hilo. Jamaa akasema kwamba ya, nampenda mwanamke wangu sana tu, lakini kuna kitu kimoja kinaniboa. Kitu gani hicho? Akasema kwamba nachukia mavazi anayovaa kila siku kazini. Ni mavazi ambayo yanashawishi sana wanaume. Alafu pia nachukia, si mdoubt kwamba ananichiti, lakini naogopa huko wanaume wa nje wanaweza kuwa na matamanio zaidi kwake. Elsa akasema kwamba kwa nini unaingiza haya mambo? Akasema ndio, naongea ukweli. Therapist akasema ya, mwache aongee. Akasema ndio hivyo. Basi kwa haya malumbano ya muda mrefu ikabidi therapist waulize tena, mmekutana lini kimwili mara ya mwisho? Jamaa akasema kama ni miezi 4 toka tumeachana. Nimeondoka nyumbani, hatujawahi kukutana tena kimwili. Akasema kwa nini? Akasema kwa sababu kila mmoja yupo busy na kazi. Akasema hivi, mnajua kwamba kukutana kimwili inafanya muweze kupendana kila siku. Sasa nyie kama mfanyi hivyo, mnadhani mtafika mbele ama mtafika sehemu? Shida ni nini kwani? Sasa ikabidi waanze kuelezana kwamba hawa watu walipanga kwamba wataingia kwenye ndoa na wakipata mtoto watafocus na kazi sana. Kwa hiyo haya mambo ya mahusiano ya kulala sio kila siku yalikuwa sio priority kwao. Siku nyingine wamerejea tena kwa therapist. Therapist anaendelea na maswali tu na kuwafanyia udadisi wa ndani kwamba mlisema mna watoto wangapi? Akajibu Elsa wawili, na tumewapata kabla ya ndoa kwa sababu ndoa yetu na miaka 10. Kwa miaka 15 ya uchumba, alafu I mean miaka 5 ya uchumba alafu miaka 10 ya ndoa. Akasema okay sawa. Na nataka niulize kitu kingine. Hampangi tena kupata watoto wengine? Akasema hapana kwa sasa hivi, kwa sababu tulisema tukipata watoto wawili tutafocus na kazi kwanza. Ndio maana unaona wote tupo busy na kazi. Basi mambo yalikuwa hivi, huyu jamaa alikuwa yuko busy sana na kazi pale ambapo Elsa alikuwa anamhitaji. Elsa hapa anamwambia kwamba panda bana tulale, usiku ushaenda, huu muda wa kazi ushaisha. Jamaa yetu alikuwa yuko busy na simu, anasema kwamba anamalizia kitu hapo. Basi Elsa akaamua zake kulala. Jamaa anakuja kumaliza kazi zake, anamkuta Elsa ameshalala kabisa. Anamwamsha Elsa hataki, anamwambia kwamba niache, nimechoka. Acha nilale mimi. Wewe ulikuwa hutaki. Basi jamaa akawa amelala pia. Usiku huo hapo unaambia mambo yakawa yamemzidi, akawa anashindwa na mke wake hataki kufanya kitu chochote. Basi akawa ameamua kuamka na kuondoka. Mke wake Elsa anagundua baadaye jamaa alikuwa ameondoka, hayupo chumbani. Amekuja huku sebuleni amechukua maji. Basi kakatokea katoto kao hapa, akakalidia. Kakasema kwamba vipi, haujalala? Akasema yeye unafanya nini huku? Nimekuja kuchukua maji. Akasema okay sawa. Vipi, mbona nimemuona baba ametoka nje, ameenda wapi? Mama mwenyewe akawa ameshangaa. Kumbe jamaa yupo. Ikabidi azuge. Umesemaje? Ya, nimemwona baba ametoka, kwani ameenda wapi? Akasema nilikuwa sijisikii vizuri, kwa ameenda kunichukulia dawa. Ah, okay sawa, haina shida. Kumbe jamaa yetu alikuwa ameenda kutafuta bebe nyingine huko ya kuituliza zile hisia zake na vitu kama hivyo. Sasa leo anaamka hapa anajikuta yuko peke yake, yani jamaa alikuwa hajarejea nyumbani. Sasa kumbe mshikaji wetu alikuwa amerejea hapo na akaona hataki kelele, akaacha zawadi akaondoka. Basi unaambiwa Elsa alivyoamka hapo akakuta maua nini, akamsahau kila kitu ambacho kilikuwa kimeendelea muda ule pale. Basi hii ni story ambayo alikuwa anapatiwa hapa Chioma kwamba vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea na vinawafanya wasiweze kuwa pamoja hata kimwili kwa sasa hivi. Ghafla Elsa anapokea simu inaita. Chioma akasema ni simu ya nani hiyo hapo inaita sasa hivi? Jamaa akasema kwamba ni simu ya ofisini kwao lazima. Akasema ya, kuna kitu muhimu sana nataka nikasaini mkataba mmoja muhimu sana. Jamaa akasema kwamba ya, ndo kawaida yake hii hapa. Chioma akasema lakini unajua unatakiwa uwe na assistance, vitu vingine hutakiwi kufanya mwenyewe, inabidi uwe na mtu ambaye anakusaidia kufanya. Umeona? Basi ikawa ni topic inaendelea hapa kila wakati, yani hakuna maelewano kabisa. Umeona? Sasa ikabidi Chioma amwambie kwamba mshikaneni mikono. Basi wakawa wamegeukiana, wameshikana mkono. Elsa akajikuta anacheka hapo ghafla. Jamaa akasema unaona, huyu mwanamke hayupo serious na hataki haya mambo yaweze kuwa tunavyotaka kabisa. Akasema kwamba sikiliza, nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka nyie muweze kutoka, muende vacation ya sehemu yoyote ile pale. Umeona? Basi Akawa amewashauri kwamba ili waweze kuelewana labda watoke waende vacation, alafu wanaweza wakapata clue ya mambo ambayo yanawasumbua. Wakasema haina shida, wataenda vacation. Umeona? Basi siku ya leo hapa tunakuja kumuona Elsa amekuja kuambia watoto wake kwamba mabinti, nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi na baba yenu tutaenda vacation. Kwa hiyo nataka niwape taarifa kwamba bibi yenu atakuja kukaa na nyinyi hapa kwa siku kadhaa. Wakasema mnaenda vacation? Mkirejea ndo mtakuwa pamoja, baba atarejea kukaa na sisi hapa. Akasema tunaenda kujaribu kuweka mambo sawa. Kwa hiyo mambo yakiwa sawa tutarejea kukaa wote. Basi watoto wakaahidi kwamba kama baba atarejea hapa na wao watataka kukaa hapa na mama yao, wataenda kwa baba yao. Elsa alivyosikia hivi akaumia, akasema mmeniumiza sana mlivyosema hivi. Kwani mimi hamnipendi? Basi watoto kaka wamekaa kimya. Mama si ukogo busy bwana, at least baba anakujaga hata wanawapikia watoto. Kwa hiyo wanampenda babao zaidi. Basi akasema kwamba njoni mnikumbatie, mmeniuzi sana. Yaani kwa nini mnasema eti mimi hamtaki kukaa na mimi? Unajua mmeniumiza kinoma. Basi wakawa wamemkumbatia mama yao hapo. Basi leo anakuja kumwambia rafiki yake hapa Tesi kwamba wanaenda out yeye pamoja na Mike, labda waweze kutengeneza mahusiano yao wakiwa nje na nyumbani. Basi Tesi akasema kwamba itakuwa ni jambo zuri sana, mnaweza mkafikia mwafaka. Akasema ngoja tujaribu. Leo hapa baba wao amekuja. Anasema vipi mabinti zangu, mpo sawa? Akasema tuko sawa. Akasema kwamba okay, mama yenu amewambia kila kitu ambacho tunaenda kufanye. Akasema ndio. Basi ghafla anatokea bibi, kumbe alikuwa ashafika hapa. Basi ameenda kwa mama mkwe hapa. Ah, mama vipi? Mzima? Mama mkwe anasema kwamba nimefurahi sana kuona kijana wangu ese, unazidi kupendeza kila siku. Basi wakati huo ametokea Elsa, anamuona mama anamsifia sana huyu kijana hapa. Basi alivyoenda jikoni huko mama akamfuata. Akamwambia kwamba Elsa mwanangu, Unajua sipendi mnavyoishi hapa wewe na mwanaume wako. Kwani mna shida gani? Hivi unajua kijana wa watu ni kijana mzuri sana. Kwa nini unamfanyia hivi vitu? Akasema unamaanisha nini? Akasema unamsifia sana kijana, kwa nini unipendi mimi? Mama akasema hapana, huyu ni kijana ambaye ananijali, ananitumiaga pesa, ananijulia hali kuliko hata watoto wangu mwenyewe. Kwa nini simpende? Akasema basi nenda kamuadapti, umfanye mwanao na mimi nitafute mama mwingine. Mama akasema mtulia bana, ulivyokuwa na wivu. Angalia ulivyokuwa na wivu. Ukae uelewane na mwenzio basi. Na imani mnavyoenda huko out basi kila kitu kitakuwa sawa. Umeona? Basi kweli unaambiwa leo ikawa imefika siku wameenda zao sasa hii vacation hapa. Wamekuja kwenye hoteli moja hivi ya kifahari sana hapa. Basi wameshushia mabegi yao hapo na moja kwa moja wakawa wameenda kuagiza chakula.
Sasa kabla tujaendelea na movie yetu, kuna hii taarifa ambayo inaweza kukusaidia sana, inaweza kumsaidia mtoto wako, rafiki yako, mke wako ama wewe kama ni mwanamke. Basi kuna hii application inaitwa Smart Woman, na hii inakusaidia kufahamu mzunguko wako wa hedhi. Yaani itakufanya uweze kuepuka mimba ambazo hazitarajiwi, lakini pia kukufanya ujue mzunguko wako uko vipi. Sasa cha kufanya ni simple sana. Nenda kwenye Play Store, kaa search Smart Woman, utaona application yenye logo hii hapa, ipakue na ni bure kabisa. Utatakiwa kuingiza tu tarehe yako ya mwisho kutoka kwenye hedhi, lakini pia utawaambia unaendaga siku ngapi kwenye hedhi yako, kama ni siku 4, kama ni siku 5, kama ni siku 6, siku 7. Utawaeleza pia kama ukiingia kwenye hedhi unaingiaga unasikia maumivu ama usikii maumivu. Baada ya hapo basi mizunguko inayofuata utakuwa una notice kupitia simu yako. Yaani unafahamu leo niko salama, leo niko kwenye hatari, ama leo naenda kukaribia kwenye hedhi yangu. Sasa hivi vitu vyote utakuwa unaviangalia kwenye simu yako, kwa sababu hii application ya Kiswahili, yani ni bure afu ni ya Kiswahili, so itakuwa ni rahisi sana kwako kufahamu kila kitu kuhusiana na mzunguko wako kama ni mwanamke. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye Play Store, pakua Smart Woman, ama nimeweka link kwenye description hapo, click your link, nenda ka download your application uendelee kuenjoy mzunguko wako. So turudi kwenye movie.
Basi jamaa anasema kwamba unajua chakula hiki hapa ni kizuri sana, lakini ningetamani kula zaidi chakula chako. Elsa akasema sasa ungeniambia tungeenda ndani kule nikakupikia mwenyewe. Jamaa akasema kwa sababu tupo hapa siku nyingi utanipikia tu, haina shida. Sasa ghafla kuna watu wakawa wamepita hapa. Huyu jamaa anaitwa Kobe, amemuona jamaa yetu hapa. Huyu jamaa si film director, kwa ni maarufu. Ah, oya, wewe si Mike? Eh? Unanikumbuka? Akasema jamaa kama ameshangaa. Wewe ni nani? Akasema tulikuwa kwenye uzinduzi wa movie yako siku fulani hivi tukapiga mpaka picha wote. Jamaa akasema okay, nimeshakukumbuka, safi. Akasema huyu mke wangu anaitwa Tosi. Akasema nimefurahi kwa jua hapa. Akasema vipi, naweza kupata namba yako mkuu? Akasema haina shida. Wakati huo Elsa anashangaa tu. Huyu jamaa hapa ni maarufu kinoma. Unajua sometimes ukikaa na mtu maarufu afu unajisahau. Kwa hiyo unakuwa kidogo huko, kumbe mume wangu ni maarufu, okay. So jamaa kama amempa namba huyu shabiki yake hapa na kama ameondoka. Elsa akasema kwamba vipi, haumjui jamaa si ndio? Akasema ni simjui, sikumbuki hiyo picha anayozungumzia. Akawa amecheka sana. Unaonekana tu ulikuwa humjui wala humkumbuki. Basi wakajikuta wamecheka. Vitu kama hivi vikaanza kuwafanya waanze kuwa na mazungumzo at least ya kimapenzi na vitu kama hivyo. Sasa wamerejea chumbani huku kwenye room ambao wameichukua, wakawa wamejikuta wanaenda kwenye mambo ya utu uzima sasa.
Yaani kwa sababu ni muda mrefu sana, unaambia miezi 4 hawajakutana kimwili. Sasa hapa wamelala pamoja, jamaa yetu dakika 2 tu unaambiwa kama cha kuku kamaliza. Elsa hapana. Mike, usiniambie umemaliza. Jamaa akasema ndio nimemaliza hivyo. Basi Elsa akawa amechukia sana akaondoka. Yaani hajaamini jamaa dakika 2 tu naambiwa ni kama kuku amemaliza. Basi maisha kama yameendelea hivyo, wamechagua kuweza kutengeneza siku zao ziwe vizuri, yani waweze kurejeana na waweze kujikuta kama walikuwa walivyokuwa miaka 10 iliyopita wanavyoanza mahusiano ya ndoa. Basi wakawa wanajitahidi kufanya hicho kitu. Basi wamefika usiku leo wamelala. Elsa anamwambia mshikaji kwamba vipi, unajiweza? Jamaa anasema mimi sijiwezi kabisa. Leo hapa tunakuja kumuona jamaa yetu Mike alikuwa anaogelea kwenye swimming pool hapa. Kuna mwanamke mmoja wa moto sana amekaa pembeni hapa. Anamwangalia mshikaji kwa kumtamania kinoma. Basi jamaa yetu amemaliza hapo, amejifutafuta maji, akawa ameenda kukaa sehemu. Huyu mwanamke akawa amemtamani mshikaji, akamfuata. Na itakuwa namfahamu kwa sababu jamaa ni maarufu. Huku ndani Elsa anapigiwa simu na mama yake. Mama anauliza vipi, mnaendeleaje huko? Akasema huko tuko salama. Vipi watoto wanaendeleaje? Shule wameenda? Akasema yeye wameenda. Akasema kuna mtu tu alipiga simu hapa, amekuja hapa nyumbani ameacha address, anasema kwamba utampigia simu baadaye. Akasema haina shida, ndawasiliana naye. Mama akauliza, mambo yanaendaje huko? Akasema huko mambo tunajitahidi, at least mambo yatakuwa tu sawa. Sasa wakati anaongea na hiyo simu, si akaenda dirishani bwana. Anashangaa kumuona jamaa yetu Mike alikuwa na huyu mwanamke ambaye huyu mwanamke alikuwa anajigusisha gusisha kwa mshikaji sana hapa. Anamfanyisha matamanio mara mbendie, umeona? Sasa anajiuliza huyu mwanamke anafanya nini pale? Na kwa nini Mike amekaa tu hafanyi chochote? Umeona? Basi akaona asichukulie kitu personal kwa sababu anataka kujenga kitu. Alivyorejea ndani jamaa akasema nimekuona na yule mwanamke anavyokushikashika pale. Jamaa akasema bwana yule ni shabiki tu, usichukulie kitu serious kama hivyo. Akasema shabiki anaanza kukutamania mtu wangu. Kweli? Jamaa akasema ngoja mimi nikaoge, sitaki maneno mengi. Basi mshikaji wakati ameenda kuoga, Elsa amelala kwenye kitanda hapo. Ghafla anakuta kuna amekuta na toy ambalo ni la kiume ambalo Elsa huaga analitumia. Akatoka, Elsa, hii ni nini? Kwa hiyo siku zote wewe unatumiaga haya mavitu, si ndio? Umetafuta mbadala wangu au? Basi Elsa mwenyewe hakuamini. Hakutegemea jamaa angeona huu mdoli wake huko bafuni. Ina maana usiku wa jana baada ya kupewa show ya kuku unaambiwa akaenda kuitumia hii dildo. Akasema kwamba kumbe siku zote ndio unatumiaga upumbavu, si ndio? Akasema kwamba hapana. Akasema aisee, umedisappoint sana. Elsa amesikia aibu kwa sababu atasema nini sasa hapo? Basi moja kwa moja akaona nitafanyaje? Akampigia rafiki yake Tesi na akamweleza hichi kitu kwamba jamaa yake amemkuta na ule mdoli, alikuwa anajifanyisha mwenye mapenzi. Akasema sasa wewe umeuwekaje huko bafuni? Akasema hapana, usiku wa jana tulifanya mapenzi alafu hakuniridhisha, nikaenda kutumia hicho kitu. So unajua nimezoea hicho kitu baada ya yeye kuondoka nyumbani zaidi ya miezi 4. Tesi akasema sasa inabidi ufanye kila kitu, kila mbinu muweze kuwa sawa kwa sababu kimemkera sana hicho kitu itakuwa. Akasema ndajitahidi. Sasa huku upande wa pili usiku umefika, ikabidi Elsa aweze kujishawishi, yani aweze kumletea jamaa vishawishi vya kumfanya asahau ile dildo na vitu kama hivyo. Basi unaambiwa amekuja hapo hot kinoma, akaenda kuchukua chakula. Mume wangu nimekupikia chakula. Jamaa anamwangalia. Na akiangalia alivyovaa jamaa anaona okay, hii pisi nayo ni kali. Basi jamaa akasema sitaki kula. Elsa akaona okay, labda hutaki kula chakula, akampandia hapo juu. Unataka kula nini? Niambie sasa. Unataka kula chakula changu au? Jamaa akasema kwamba hivi unadhani utanisaulisha kuhusiana na ile dildo? Elsa akasema lakini kwa nini haya mambo siyashaisha eh? Tuyasahau tuendelee mambo mengine. Jamaa akasema tunayasahau vipi? Ina maana siku zote kumbe unatumiaga hiyo kitu ndio maana unaona mimi sikuridhishi, si ndio? Elsa mwenyewe akachukia, akaja juu. Kwa hiyo unataka nifanyeje sasa? Eh? Kama ulikuwa unataka haya mambo yote yasitokee, kwa nini uliamua kuchukua mabegi na kuondoka kwenye nyumba yangu? Eh? Kwa nini uliamua kuniacha mwenyewe? Utegemea mimi nani atakuwa ni satisfy kwenye mwili wangu eh? Sasa hivi umeona mbadala wako unaanza kuchukia, unachukia nini sasa? Eh? Kama ulikuwa unataka haya mambo yote yasitokee, kwa nini usingebaki kwenye nyumba yako na ungekuwa unanisikiliza ninachokihitaji? La sivyo ulikuwa tu unawahi kulala, uko busy na kazi, nikikuhitaji wewe huna muda, ulitegemea nifanye nini sasa? Eh? Basi unaambiwa Elsa kaongea sana hapo na akachukia kaondoka zake. Haya ndo mambo ambayo wanayatengeneza unaambiwa. Akaja kumpigia simu ku rafiki yake na anamwambia kwamba aisee, sidhani kama hichi kitu kinawezekana, sidhani kama mimi na yeye tunaweza karejeana kama tulivyokuwa zamani. Ananiboa tu. Yaani ananiulizaje eti mimi na mdoli na yeye alikuwa yupo kwenye maisha yangu. Alitaka nifanye nini? Ni cheat au? Basi unaambia wakati anaongea na Tesi hapo, Tesi akasema kwamba umekosea, inabidi umuombe msamaha bwana. Eh? Hakutaki kukuta hicho kitu kwenye begi lako. Akasema sasa najitahidi, mbona najitahidi sana? Akasema wewe uko kwa ajili ya kitu gani? Akasema kutengeneza ndoa yangu. Akasema basi tengeneza ndoa yako, acha mambo ya ujeuri. Basi jamaa yetu naye akawa amejishusha, amekuja huko. Eh? Mwanamke wangu.
Vipi, mbona umenikimbia chumbani kule? Sikiliza, kila kitu kitakuwa sawa, inabidi tuongee tu. Elsa akajifanya mezira, ah, sitaki. Jamaa akasema kwamba unajua, usiponisamee au usiponisikiliza kwa kuongea yale maneno sawa, nimekosea, nisamee, lakini usiponisamee ndaenda kujitupa kwenye ile pool pale, nife pale. Akasema jaribu, nenda sasa hivi. Jamaa akasema ah, ndio unachotaka sio? Unataka mimi nikafe? Sikiliza, sitakufa mwenyewe, nitakubeba na wewe twende tukafe wote pale. Basi jamaa anajaribu kutengeneza mambo yawe sawa hapa, na akamwambia kwamba nisamee, nimekosea kusema vile. Akasema lakini haya mambo yote unajua ni wewe ndo chanzo, usingekuwa unanifanyia drama za mwanzo tusingefikia huku. Jamaa akasema sikiliza, hatuna haja ya kuanza kukumbushana vitu vyovyote, mimi na wewe natakiwa tusameane, tuweze kutengeneza familia yetu. Unaonaje tukaanza upya tukasahau yote? Basi akasema sawa, kama ndo hivyo ngoja tufanye hivyo. Basi wakawa wamemaliza, wameenda chumbani na wakapeana pia show. Basi unaambiwa hapa akawa anaongea maneno mengi sana kwamba unajua mimi sitaki kugombana na wewe, lakini kwa nini unakuwa unanifanya mimi niwe hivi? Kwani kitu gani ambacho kinatufanya sisi tusiweze kuelewana? Akasema kazi. Akasema ah, kama ni kazi basi inabidi turekebishe haya mambo. Kwa nini swala la kazi tusiweze kuliwekea timetable yake? Yaani tuweze kujali muda wa kazi na muda wa kuwa nyumbani kama mke na mume. Sasa akasema hiyo ni kitu kizuri, tujaribu kufanya hivyo. Basi mama akawa amepiga simu hapo, mama mkwe anamuuliza Mike kwamba vipi mambo yanaendeleaje? Nimemuuliza Elsa niambie chochote, mnaendelea vizuri kweli? Jamaa akasema ya mama, tunaendelea vizuri na soon tunarejea nyumbani. Mama akasema sawa, haina shida. Basi wakawa wamekubaliana kwamba wanaenda kuquit ile overworking, yani kufanya kazi kwa kupitiliza, wanaenda kupunguza na waweze kujali muda wa ndoa yao. Basi kweli wamerejea nyumbani siku ya leo hapa, watoto wao wamekuja, mama umerejea, wamemkumbatia hapo. Baba akasema ah, kwani mimi sipati hug? Wakaenda wakamkumbatia pia baba. Basi baba akasema kwamba mimi na mke wangu tumekaa huku tumediscuss na tumeona turejee kwenye nyumba wote pamoja. Basi watoto wakawa wamefurahi sana. Mama mkwe pia anapiga makofi tu hapa, asanteni, wakawa wamekumbatiana hapo na akasema kwamba kila kitu kiko sawa sasa hivi na mimi na mama yenu mtakuwa mnatuona hapa kila siku. Basi wakawa wamefurahi sana kama familia. Basi tunaambia movie yetu kama imeishia hapa, na nadhani utakuwa umechukua somo kubwa sana kwa wale ambao wanafanya kazi kupitiliza, mnaua ndoa zenu. So niambie kwenye comment section wewe umejifunza nini kwenye movie hii hapa. Mimi ni Salusiki, usisahau kusubscribe. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.